Tarejea tena itakapotimia saa 1 kamili za asubuhi kwa taarifa nyingine ya habari. Na sasa basi tuko katika sehemu nyingine ya mahojiano katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Niko pamoja na Abdon Mapunda, yeye ni mkuu wa idara ya hifadhi ya mazingira na udhibiti taka, halmashauri ya manispaa ya Ilala. Karibu asubuhi hii katika kipindi cha Jambo Tanzania.
Asante ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji, tunachozungumza mimi pamoja na mgeni wangu hapa studio ni kuhusiana na mazingira kwa ujumla, lakini tutaangazia pia katika halmashauri ya manispaa ya Ilala zoezi la usafi linafanyika vipi, wana mikakati gani? Utakumbuka Rais Dr. John Magufuli alipoingia tu madarakani kuanzia tarehe 9 ya mwezi Disemba mwaka 2015, basi Tanzania ilianza rasmi kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, na siku hiyo ilikuwa ni sherehe ya uhuru, lakini ikaamuriwa kwamba zoezi la usafi lifanyike katika maeneo mbalimbali badala ya kuadhimisha sherehe hizo rasmi katika uwanja wa Uhuru kama ilivyo ada, na watu wakafanya usafi. Kwa ujumla tu tunapozungumzia utunzaji wa mazingira labda tunamaanisha nini?
Kwanza ni kushukuru ndugu mtangazaji, nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha asubuhi hii na pia kuwatakia heri Waislamu wote waliofunga katika mwezi wa Ramadhani na sasa hivi wamesherehekea Idi. Niwashukuru sana. Lakini tu tukizungumzia mazingira, kija kwenye swali lako, tukizungumzia mazingira wanasema ni kila kitu kinachotuzunguka sisi wanadamu, na ni kawaida ni kwamba kila unapoishi hayo ni mazingira. Kwa hiyo mazingira ni ujumla wa kila kitu, hata hapa tulipo studio pia haya ni mazingira. Kwa hiyo mazingira ni umoja wa vitu mbalimbali vinavyomfanya mwanadamu na maisha yake yanavyoweza kuishi. Haya ni mazingira.
Aha, maana mwingine angeweza kufikiria tu labda mazingira ni uoto wa asili, miti, sijui nini, kumbe ni chochote ambacho kinamzunguka mwanadamu.
Chochote mwanadamu.
Katika manispaa ya Ilala, hali ya utunzaji wa mazingira kwa ujumla ikoje?
Hali ya utunzaji wa mazingira katika manispaa ya Ilala siku hadi siku unabadilika. Ukiangalia miaka ya nyuma na sasa hivi kuna tofauti kidogo. Kwanza, katika utunzaji wa mazingira kuna mambo mengi. Ukitaka kuangalia ni jinsi gani watu wanaweza kulinda uoto wa asili, lakini vile vile jinsi gani wanavyoweza kufanya usafi, jinsi gani vile vile wanavyoweza kutunza vyanzo vya maji, ni jinsi gani vile vile wanashindwa kuharibu pengine vyanzo, machimbo ya mchanga na mambo mengine na viwanda na nini, kama tulivyosema ujumla wa mazingira. Lakini hali ikoje katika halmashauri?
Ndio.
Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yameongezeka tangu Mheshimiwa Rais alipotangaza kampeni ya usafi tarehe 9 Disemba. Wananchi wameweza kuhamasika kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza tulifanya usafi wa kina, tulitoa takataka hata zilizokuwa zimejificha muda mrefu. Tumeweza kuzitoa zile taka na kuzisafirisha kuzipeleka dampo, kiasi kwamba kama mji umeweza kupumua. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni ile routine, kazi ya kila siku kuhakikisha kwamba zile taka hata zilizobaki kipindi kile ziweze kutoka.
Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakilalamikiwa wakati ule rais alipotangaza kampeni ya usafi, watu walifanya usafi katika maeneo mbalimbali. Bila shaka pia katika manispaa Ilala hali ilikuwa hivyo. Lakini ilikuwa inasemekana kwamba zile taka ambazo zilikusanywa wakati huo hazikuzolewa katika maeneo mbalimbali. Sasa sijui katika manispaa Ilala ilikuwaje, na agizo tena likaja kutolewa kwamba zile takataka zinatakiwa ziwe zimeondolewa zikahifadhiwe sehemu ambayo inatakiwa. Hilo lilifanyika katika halmashauri ya manispaa ya Ilala, na kama halikufanyika mpango ukoje?
Ni kweli. Ni kweli, kwa sababu ni kipindi kirefu sasa. Taka zilitolewa kwa wingi mno kuliko uwezo wetu wa kubeba zile taka. Lakini wakati ule alipokuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Sadiki Meck Sadiki aliomba msaada kutoka jeshini. Tulipata magari mengi ya kutosha, watu binafsi waliweza kujitolea magari ya kutosha, makampuni mbalimbali yaliweza kushiriki, na vile vitendea kazi ambavyo manispaa tulivyokuwa navyo pia vilisaidia. Kwa hiyo taka tuliziondoa kwa muda mrefu mpaka inafika tarehe 23 Januari ilikuwa ndio ukomo wa kuondoa taka zote. Kweli tuliweza kuondoa yale malundo ya taka yaliyokuwa yamejaa. Na leo hii hata ukifika Kariakoo unaijua miaka ya nyuma si ya leo hii.
Kuna soko la Buguruni. Mara nyingine linaelezwa kwamba Hali si salama sana pale, kuna harufu kali, mara nyingine taka kama hivyo wanasema hazizolewi, zinakuwa zimezagaa. Hali katika soko la Buguruni sasa hivi ikoje? Kuna wakati fulani kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa wateja ambao wananunua bidhaa pale, lakini pia watu ambao wanafanya kazi katika soko lile la Buguruni.
Unajua ndugu mtangazaji, hali ya uzalishaji taka ni mkubwa sana. Taka si jambo la mara moja kwamba leo hii umezoa kesho utasimama, kwa sababu linakwenda moja kwa moja na uzalishaji na uletaji wa mazao pale sokoni. Soko lile lina uwezo wa kuzalisha tani 120 kwa siku, na uwezo wa kuondoa pale nyuma ilikuwa ni mdogo, lakini sasa hivi tumeweza kudhibiti kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza kuna semi trailer liko pale, kazi yake watu wote vifungashio vile wanaweka mule, wakishamaliza tu kuuza mazao yao lazima waweke ule uchafu mule. Lakini vile vile kuna magari makubwa yanaitwa compactors, yanakwenda pale kwa trip kila uchafu unaoweza kuzalishwa. Kwa hiyo sasa hivi hali imekuwa improved sana, imeboreka kwa kiasi kikubwa kutokana na taka tena hazikai kama zilipokuwa zinakaa mwanzo. Mwanzo ilikuwa zinawekwa, lakini sasa hivi haziwekwi chini, zinawekwa ndani ya gari, lazima ziondoke. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana.
Na vipi kuhusu dampo la Pugu Kinyamwezi, hali ikoje kwa sasa?
Dampo lina changamoto nyingi sana. Dampo lile tatizo kubwa ni miundombinu iliyokuwepo, na hasa tunapata shida sana kipindi cha mvua. Mvua inaponyesha, basi uwezo wa kupeleka taka dampo unakuwa nao unapungua, kwa sababu barabara zake hazijaimarishwa kwa kiasi kikubwa. Kwa maana tunapata tabu kupeleka dampo. Lakini sasa hivi mvua haijanyesha muda mrefu kidogo, kwa hiyo eneo lile sasa hivi ni safi, tunapeleka taka kwa wakati na hata hatuwezi kupata kipingamizi chochote.
Na mnajipangaje sasa? Sasa hivi mvua hakuna, lakini ukija tena msimu mwingine wa mvua?
Hapana, sio kwamba jambo likitokea, kwa sababu lile liko chini ya halmashauri ya jiji, Ndio wanaoangalia siku hadi siku.
Ndio.
Lakini sio kwamba tatizo likitokea wana wao wamesimama. Hapana, kuna budget kabisa kuhakikisha kwamba hizi barabara na miundombinu inaimarishwa siku hadi siku. Kwa hiyo si jambo ambalo kwamba tunategemea tusubiri mvua hali iwe mbaya. Hiyo si haiwi hivyo ndugu mtangazaji.
Nafahamu kulikuwa kuna mikakati labda tangu nyuma ya masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira tu kwa ujumla, lakini pengine labda kampeni ya rais ilipoanza tangu pale tarehe 9 Disemba, pengine labda kuna mikakati zaidi ambayo mnayo kama halmashauri ya manispaa ya Ilala, labda uzungumzie mikakati hii kama ipo.
Ndugu mtangazaji, asante kwa swali lako. Kwanza mkakati wetu ni kwamba kuhakikisha kuongeza asilimia ya uzoaji taka kutoka 50 mpaka ifike 70 ifikapo mwaka 2020, kwa sababu tulikuwa na mikakati yetu huko nyuma, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza hali hiyo na kila mtu akawa tayari, na sisi tukapitia ile mikakati yetu kuiboresha zaidi. Kwa hiyo tukajaribu, zamani tulikuwa asilimia 50 kupeleka taka dampo mpaka 55, lakini sasa hivi tumeongeza kutoka asilimia 50 mpaka asilimia 70 ifikapo mwaka 2020. Na kwa nini sasa ukiongeza hivi, nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni lazima ureview bajeti zako, kwa maana kuongeza vitendea kazi, ureview, upitie pia mipango yako unayopanga siku hadi siku. Kwa maana kwa mfano ukitaka kuangalia, zamani kulikuwa na kampuni za uzoaji taka ambazo uwezo wake pia ulikuwa ni mdogo. Sasa hivi tumeweza, kwa mfano katika eneo la CBD, kwa maana eneo la mjini kati, kwa maana Kariakoo, kata zile za mjini, pale kuna makampuni makubwa yenye uwezo, yenye compactors, zile magari ya kusindika taka yale kuanzia 3 mpaka 7 kampuni moja. Na pale tunayo makampuni karibuni 5. Kuna kampuni ya Jin Investment, kuna kampuni ya Green West, ya Green West Pro, kuna kampuni ya Kajenjere, kuna kampuni ya Workers General na hawa nani, na kampuni ya Tirima Enterprises pamoja na Peak Trading. Hawa ni wakandarasi wakubwa ambao wenye magari ya kutosha na kupeleka dampo. Kwa maana tulipozigawa hizi kata kwa kila mkandarasi, at least mjini pale pana sura nyingine sasa hivi. Huo ulikuwa ni mkakati wa kwanza, lakini wa pili kuongeza elimu, hamasa kwa wananchi, uelewa. Zamani ilikuwa mtu kutupa taka ilikuwa sio tatizo. Tena mtu anaweza akatoka na kifurushi chake akaja kuweka kwenye kiprefti, lakini sasa hivi ni ngumu kwa sababu kila eneo ukiliangalia lina unapata ule usafi.
Sasa kuweka taka inakuwa ni Inakuwa shida.
Kwa mwenyewe kidogo inakuwa shida.
Kwa maana hiyo uelewa wa wananchi pia umeongezeka kwa kiasi kikubwa na elimu imeongezeka. Lakini sio tu pale, tulijaribu pia kupitia sheria zetu. Sheria zile tumeziuhisha hizi za halmashauri, kwa maana ya kwamba mtu anapotupa taka unamfanyaje? Kwa hiyo tuna faini papo kwa papo shilingi 50,000 na hizo watu wana Linafanyika tena kwa kiwango kikubwa.
Hilo linafanyika Maana nafahamu iko mikoa ya mfano, kwa mfano Kilimanjaro, kweli ukionekana unatupa taka tu unashangaa mtu tayari ameshakukamata, na hilo ni zoezi shirikishi, tunaona wananchi pia wanashiriki kwa kule.
Ndio.
Hapa katika jiji la Dar es Salaam mathalan katika manispaa ya Ilala, kweli hili linatokea, yani mtu akitupa taka akikamatwa anatoa faini, na kweli kuna kesi ambazo zimetokea na watu wakatoa faini.
Yaani ninachoweza kukuambia kwanza ni chanzo kimojawapo cha mapato, kwa sababu mtu akitupa taka ni 50 na 50% ya ile hela anapewa yule aliyotoa, aliyemkamata yule ambaye aliyetupa taka. Kwa hiyo kwanza kuna watu wengi ambao wamekamatwa na wengine walifikishwa mahakamani, na hata sasa hivi tuna kampeni kubwa sana ya kusafisha mji, kwa maana wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanaotupa takataka ovyo mjini. Ndio maana mji sasa hivi ukiangalia at least